Mtazamaji, hivi sasa nataka kukupeleka moja kwa moja hadi katika kaunti ya Taita Taveta ambapo viongozi wa NASA wamekuwa wakiendeleza kampeni zao katika eneo la Pwani, lakini hii leo wako huko Taita. Hebu tuwasikize hivi sasa.
Wana NASA hamjambo, muko tayari kupeleka Uhuru na Ruto nyumbani? Hebu nione kwa mikono. Muko tayari kuonana na wao mundu humundu? Kwanza kabisa tunawashukuru Wavoi na Taita Taveta kwa jumla kwa kujitokeza kwa wingi zaidi kuja kuonyesha ishara ya mapenzi yenu kwenu na haja yenu kupigia NASA kura ili Jubilee iende nyumbani. Sisi tumekuja hapa kumwonyesha ya kwamba tuko team. Presidential candidate wetu Raila Amolo Odinga na running mate wake Kalonzo, na sisi zote tuliyotaka tunasema Raila akipata zote tumepata, na tuna hakika kwa sababu mabadiliko ya nchi vile imefika, hakuna ile itasimama mbele tuzuiwe. Wananchi wana njaa and angry population is born out of that hunger. Hakuna unga, maziwa hainunuliwi, sukari huwezi, hata maji huwezi. Mkiwachagua hawa, hata hewa wataanza kumpimia. Ndiyo tunawaomba. Tumezunguka Kenya mzima leo, Musalia na mimi tumekuwa Lamu. Lamu ni NASA zone. Tunatoka kule milimani kwenu, tumeona huko ni NASA zone. Na hapa Voi mnasemaje? Sawa sawa. Kwa hivyo ili nimuite ndugu yangu Steve, nataka kuwaambia ndugu zetu wa Kenya kwamba kile ambacho tunajua, tuna sera nyingi sana ambazo tutamzungumzia zitakuja kwa manifesto, lakini tukiingia tu hivi, elimu ya mtoto wa Kenya kutoka ECD mpaka form 4, mzazi halipi hata ndururu. Hiyo itakuwa jukumu letu. Tumepiga hesabu, tumeangalia, tumeona na tunajua ile pesa inaibiwa kiholela kwa ufisadi na wizi inaweza kusomesha kila mtoto wa nchi hii mpaka kiwango cha form 4 na mbele zaidi. Sisi kama wananasa, na tunajua hapa Taita Taveta munazalisha madini. Tuko na sheria tumepitisha bunge, Uhuru amekataa kuweka sahihi, ya kuhakikisha mapato ya madini inarudi hapa mashinani. Hiyo tunajua vile Obama alipoingia ofisi, the first 10 minutes alisign order ya Guantanamo Bay. Raila naye the first 10 minutes atasaini sheria ya madini ili mwana Aweze kupata haki yake. Katika mambo ya ugatuzi, NASA tumesema ya kwamba asilimia 45 ya pesa zitarudi mashinani ili isaidie kujenga viwanda, kuleta kazi, kuzalisha chakula na kusaidia mwananchi wa kawaida. Wale wazee wakongwe ambao hawajiwezi, serikali ya Jubilee inazungumza tu, sisi tunahakikisha social safety net funds zinafikia kila mzee na wanapata haki ya kwenda matibabu popote pale watakapo, ili waishi maisha ambayo ya kibinadamu. Kwa hivyo vijana, mkipigia NASA kura, sio kubahatisha. Muna haki na muna uwezo na mnajua ya kwamba mkifanya hivyo munapigia mabadiliko makubwa katika nchi yetu. Haiwezi kukubalika nchi yetu iwe mikononi ya jamii mbili peke yake na watu wengine wamesukumwa kando. Tunataka kuunganisha Wakenya wote, awe mtu wa Nyeri atakuwa ndani, awe wa hapa atakuwa ndani, awe wa wapi atakuwa ndani. Na nyinyi wa Voi mko wapi? Ndani, ndani, ndani zaidi. Tuko na date na.